Niko na Joseph Kaniki Golota katika penalti tano za ubingwa. Kwanza, mara mwisho kupiga penalti kwenye mashindano, mechi za ushindani lini?
Mara mwisho ilikuwa ni 2007.
2007. Sasa tuna penalti zetu tano, maisha ya kawaida ambayo kwa binadamu wote anayapitia. Dunia imebadilika, nini kinakukera? Penalti yetu ya kwanza.
Ya, kwa kweli dunia imebadilika, lakini mimi naona kwa kila kitu kinaenda vizuri kwangu, hamna kitu chochote kinachonikera.
Kitu gani enzi zako, penalti ya pili ulikuwa ukitoka huwezi kukiacha kama kijana?
Kwa kweli kwenye enzi zangu katika kitu ambacho nikitoka siwezi kukiacha ni kuchomekea.
Penalti ya tatu, unamkumbuka Saidi Bahanuzi?
Ya, namkumbuka.
Umeshawahi kumtafuta yuko wapi?
Mara ya mwisho niliwasiliana naye ilikuwa 2019.
Ukagundua yuko wapi?
Ilikuwa na nani, yeye alikuwa ipo, nadhani alikuwa ipo nje ya nchi, lakini sikumuuliza ipo sehemu gani.
Penalti ya nne, ushawahi kupata shida ya usingizi na sababu ilikuwa nini?
Kwa kweli nakumbuka kuna mechi ambayo tulicheza Uwanja wa Taifa ambayo tulifungwa 2-0 ugenini, tukaja pale hadi off time tunaongoza karibuni goli 3-1. Kabla off time mvua ikanyesha, ile mechi ikaahirishwa. Ilikuwa mechi na Ismailia. Kwa hiyo ile mechi kwa kweli ndio ilininyima usingizi.
Ukiwa nyumbani kuna saini gani watu wanajua leo Mshua yuko nyumbani? Lazima weke hiyo saini kwamba Mshua niko nyumbani. Penalti ya mwisho ya tano.
Nikiwa nyumbani watu wanagundua kwamba nipo, kwa sababu pale kwangu na nembo ya tangazo la mchele. Kwa hiyo wanajua kwamba geti likiacha wazi wanajua huyu mtu yupo na mchele upo.
Bwana, penalti tano na Joseph Kaniki Golota.